Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. E bwana Babu Tale ambaye ni meneja wa mwanamuziki mkubwa zaidi nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz almaarufu kama Chibu Dangote, amefunguka wazi namna ambavyo aliweza kuwa mwanamuziki kipindi hicho long time ago, lakini pia namna ambavyo mziki ulimshinda ikabidi abadilishe upepo na kuachana na mziki na kisha kuhamia kwenye upande wa management ambao ndio unaomweka mjini Renault. Hata hivyo, Babu Tale ameamua kufunguka wazi kabisa kwa kuandika risala ya maombi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ili aweze kujenga uwanja kwa ajili ya wanamuziki. E bwana, mi wacha nikusogezea story kamili kwa namna ambavyo imejitokeza, lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea ndani ya HBTV, mimi naitwaga HB HAS_BILLION, I mean HAS then BILLION HAS_BILLION, na kazi yangu mimi huwaga ni moja tu, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town, I mean 24/7, yani masaa 24 na siku zote 7 za wiki, kupitia hapa hapa ndani ya HBTV. Na maana kupeleke moja kwa moja kwenye story kamili, and this is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Babu Tale ameandika ujumbe mzito zaidi kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram, yakiwa ni maombi mazito kumwelekea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo Babu Tale ameandika. Mimi naomba nisome moja kwa moja kila ambacho amekiandika, kisha nitarejea mara baada ya hili. Kwa miaka 19 nimekuwa nafanya kazi ya sanaa. Nilianza kama mwanamuziki, ila kipaji hakikutosha. Nikahamia kwenye upande wa management, nikasimama kama manager wa wanamuziki wengi kwa miaka mingi kwa kushirikiana na wenzangu, na tumepambana kukuza tasnia yetu ya muziki. Hii imefanyika ndani pamoja pia na nje ya nchi, na nashukuru tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Kwa sasa wanamuziki wa Tanzania wanajulikana kimataifa, Afrika nzima na kwingineko kote duniani kote. Tunashukuru sana kwa ushirikiano tunaopata upande wa serikali, kuanzia kwa rais aliyepita hadi rais wa awamu ya 5. Shukrani zangu za pekee nazipeleka kwa waziri wa habari, michezo pamoja na tamaduni, Dr. Harrison Mwakyembe pamoja na naibu wake Juliana Shonza. Mheshimiwa Mwakyembe ametusaidia sana na amekuwa bega kwa bega na sisi, akutusikiliza na kutunyoosha, ndo maana tumefika hapo. Serikali inatambua kwamba sanaa ya mziki hasa huu wa Bongo Flava una mchango kwenye pato la taifa. Najivunia kusema kwamba tasnia ya mziki sasa inachangia pato la taifa kwa asilimia 13.5. Lakini pamoja na mafanikio haya, kwa niaba ya wenzangu kwenye tasnia hii, nina ombi moja kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu tunaomba eneo la kufanya burudani ya tamasha ya wanamuziki. Wenzetu wa mpira wana viwanja vyao vya kufanyia burudani yao, wanajivunia uwanja mkubwa na bora wa kimataifa. Lakini hivi sisi wanamuziki wa Bongo Flava Wanapokuwa wanahitaji kufanya tamasha kubwa, siku zote huwa tunahangaika tu, mara Readers ama Tanganyika Packers, na inakuwa ni ngumu sana sana. Hayo yote ni maeneo yasiyo na hadhi, yana vumbi, hayana uzio wala paa. Yaani mvua ikinyesha ni matope, angalau kukiwa na jua, ila ndo tunakula vumbi. Hauwezi ukawa na watu wako wa maana ukasema unawapeleka kwenye tamasha la Diamond eti anapiga Leaders. Hii ni aibu. Naomba Mheshimiwa Rais atusaidie katika hili. Naamini kwamba kwa kiasi kikubwa Mungu ametupatia jembe letu, Rais John Pombe Magufuli. Akiamua anaweza. Rais anaweza akatupatia eneo tukajenga indoor arena kwa ajili ya burudani hii. Sasa hivi tunachangia asilimia 13.5, so tunaomba tuwezeshe kwa hili mheshimiwa. Tunakuahidi tutachangia zaidi na zaidi. Pamoja na wanamuziki wetu kutumia eneo hilo, pia litatuwezesha kualika wanamuziki wakubwa wa nje tukiwa kifua mbele kabisa na watakaotoa burudani kwa viwango vya hali ya juu zaidi. E bwana, hivyo ndivyo ambavyo Babu Tale, manager wa Diamond Platnumz aka Lion Simba, ameandika kwenye page yake na ukurasa wake mama zaidi wa Instagram. Mimi kazi yangu ilikuwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakusogezea hii story mpaka uipate kama ilivyo, na imani yangu ni kwamba imekufikia vile ambavyo ilitakiwa iwe. So kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea ndani ya HB TV, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uendelee kujipatia habari nyingine nyingi zaidi mara punde zinapokuwa zimejitokeza. HB has been, that's my name. Naomba tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine nyingi zaidi. I'm out. E bwana, Babu Tale ambaye ni meneja wa mwanamuziki mkubwa zaidi nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz almaarufu kama Chibu Dangote, amefunguka wazi namna ambavyo aliweza kuwa mwanamuziki kipindi hicho long time ago, lakini pia namna ambavyo mziki ulimshinda ikabidi abadilishe upepo na kuachana na mziki na kisha kuhamia kwenye upande wa management ambao ndio unaomweka mjini right now. Hata hivyo, Babu Tale ameamua kufunguka wazi kabisa kwa kuandika risala ya maombi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ili aweze kujenga uwanja kwa ajili ya wanamuziki. E bwana, mi wacha nikusogezea story kamili kwa namna ambavyo imejitokeza, lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea ndani ya HB TV, mimi naitwaga HB Has Billion, I mean HAS then BILLION Has Billion, na kazi yangu mimi huwaga ni moja tu, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town, I mean 24/7, yani masaa 24 na siku zote 7 za wiki, kupitia hapa hapa ndani ya HB TV. Na maana kupeleke moja kwa moja kwenye story kamili, and this is how we begin. Babu Tale ameandika ujumbe mzito zaidi kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram, yakiwa ni maombi mazito kumwelekea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo Babu Tale ameandika. Mimi naomba nisome moja kwa moja kila ambacho amekiandika, kisha nitarejea mara baada ya hili.
Kwa miaka 19 nimekuwa nafanya kazi ya sanaa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Nilianza kama mwanamuziki, ila kipaji hakikutosha.
HBTV, HBTV.
Nikamia kwenye upande wa management, nikasimama kama manager wa wanamuziki wengi kwa miaka mingi kwa kushirikiana na wenzangu, na tumepambana kukuza tasnia yetu ya muziki. Hii imefanyika ndani pamoja pia na nje ya nchi, na nashukuru tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Kwa sasa wanamuziki wa Tanzania wanajulikana kimataifa, Afrika nzima na kwingineko kote duniani kote. Tunashukuru sana kwa ushirikiano tunaopata upande wa serikali, kuanzia kwa rais aliyepita hadi rais wa awamu ya tano. Shukrani zangu za pekee nazipeleka kwa waziri wa habari, michezo pamoja na tamaduni, Dr. Harrison Mwakyembe pamoja na naibu wake Juliana Shonza. Mheshimiwa Mwakyembe ametusaidia sana na amekuwa bega kwa bega na sisi, akutusikiliza na kutunyoosha, ndo maana tumefika hapo. Serikali inatambua kwamba sanaa ya mziki hasa huu wa Bongo Flava una mchango kwenye pato la taifa. Najivunia kusema kwamba tasnia ya mziki sasa inachangia pato la taifa kwa asilimia 13.5. Lakini pamoja na mafanikio haya, kwa niaba ya wenzangu kwenye tasnia hii, nina ombi moja kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu tunaomba eneo la kufanya burudani ya tamasha ya wanamuziki. Wenzetu wa mpira wana viwanja vyao vya kufanyia burudani yao, wanajivunia uwanja mkubwa na bora wa kimataifa. Lakini hivi sisi wanamuziki wa Bongo Flava wanapokuwa wanahitaji kufanya tamasha kubwa, siku zote huwa tunahangaika tu, mara Readers ama Tanganyika Packers, na inakuwa ni ngumu sana sana. Hayo yote ni maeneo yasiyo na hadhi, yana vumbi, hayana uzio wala paa. Yaani mvua ikinyesha ni matope, angalau kukiwa na jua, ila ndo tunakula vumbi. Hauwezi ukawa na watu wako wa maana ukasema unawapeleka kwenye tamasha la Diamond eti anapiga Leaders. Hii ni aibu. Naomba Mheshimiwa Rais atusaidie katika hili. Naamini kwamba kwa kiasi kikubwa Mungu ametupatia jembe letu, Rais John Pombe Magufuli. Akiamua anaweza. Rais anaweza akatupatia eneo tukajenga indoor arena kwa ajili ya burudani hii. Sasa hivi tunachangia asilimia 13.5, so tunaomba tuwezeshe kwa hili mheshimiwa. Tunakuahidi tutachangia zaidi na zaidi. Pamoja na wanamuziki wetu kutumia eneo hilo, pia litatuwezesha kualika wanamuziki wakubwa wa nje tukiwa kifua mbele kabisa na watakaotoa burudani kwa viwango vya hali ya juu zaidi. E bwana, hivyo ndivyo ambavyo Babu Tale, manager wa Diamond Platnumz aka Lion Simba, ameandika kwenye page yake na ukurasa wake mama zaidi wa Instagram. Mimi kazi yangu ilikuwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakusogezea hii story mpaka uipate kama ilivyo, na imani yangu ni kwamba imekufikia vile ambavyo ilitakiwa iwe. So kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea ndani ya HBTV, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uendelee kujipatia habari nyingine nyingi zaidi mara punde zinapokuwa zimejitokeza. HB has been, that's my name. Naomba tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine nyingi zaidi. I'm out.